Okay, mambo vipi? Ninaamini kabisa kwamba uko vizuri. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri utakuwa umeshaangalia content ya kwanza ambayo inaelezea kinagaubaga chombo maalum ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya vilabu vyote barani Afrika, kwa maana kuwa na mwamvuli mmoja ambao wanaweza wakazungumza mambo yao na wakaelewana. Lengo ni nini? Ni kutengeneza chombo kinachoweza kutetea vilabu mbalimbali. Hivi vilabu viwe na sauti. Tangu michuano ya CAF Champions League imeanzishwa, ama tunaweza kusema CAF Competition mwaka 1969. No, miaka 69 iliyopita hatujashuhudia vilabu vikiwa na sauti ya pamoja. So nimekuja kwenye karne hii chini ya uongozi wa Patrice Motsepe na tunashuhudia kwa jinsi gani hawa watu wanakaa sehemu moja sasa na wanaweza kuzungumza kwa kauli moja na wanatoka na maazimio yao kwa namna moja ama nyingine. Hayo maazimio yataweza kupeleka mpira wetu mbele. Lengo ni nini? Ni kutengeneza mifumo ambayo mpira utachezwa pasipo kumuonea mtu yoyote. So nilikwambia nikirejea hapa nitakuja kukuelezea kinagaubaga vitu ambavyo mpaka sasa ameshafanikiwa kuvitengeneza Engineer Hersi. Na naomba kwenye hili ni nukuu mambo ambayo ameandika ndugu yangu Ali Shaban Kamwe. Amesema kutoka Kinondoni Moscow, Dar es Salaam mpaka katikati ya moyo wa mpira barani Afrika. Picha unayoiona ya tatu hapo juu imepigwa katika jiji la Rabat ndani ya moja ya complex bora ya mpira duniani iliyopewa jina la mfalme wa Morocco Mohamed wa sita. Pembeni yake ni rais wa shirikisho la mpira na waziri wa fedha nchini Morocco Honorable Fouzi Lekjaa, miongoni mwa wanadamu wenye nguvu na ushawishi mkubwa kwenye football duniani hivi sasa. Tukio unaloliona kwenye picha hapo ni utiaji sahihi wa kupokea jengo litakalokuwa makao makuu ya chama cha vilabu Afrika hapa nchini Morocco. Imagine chama kipya chenye mifumo na mitazamo mipya kwenye football ya Afrika. Bado Engineer Hersi kwa ushawishi wake na uwezo wake kujenga hoja, leo African Club Association iko ndani ya complex ya Mohamed wa tano wa sita. Kwa nini nakwambia engineer yupo katikati ya moyo wa mpira Afrika kwa sasa? Ally Kamwe anauliza huyo. Kwa asilimia kubwa mashindano yote yaliyoko chini ya CAF ili yafane yawe na mvuto na thamani kwa mashabiki yanategemea uwepo wa wachezaji kushiriki, wachezaji ambao wanamilikiwa na vilabu. This means kama hakuna misingi mizuri kwenye ngazi ya vilabu hapa Afrika, thamani ya football kwa ujumla haiwezi kupanda. Hapa ndipo umuhimu wa kiti cha Engineer Hersi ulipo kwa sasa. Ni mkubwa mno Afrika sasa hivi. Swali ambalo wengi wanajiuliza ni kazi gani ambazo Engineer Hersi ameshazifanya tangu awe mwenyekiti wa African Club Association. Anasema posti inayofuata itakuwa na majibu. Akarejea akasema faida ya kwanza Engineer Hersi kuwa kwa kiongozi wa African Club Association ni kuwa sauti ya vilabu kwenye mkutano wa kamati tendaji ya CAF. Kwa maana yeye kuwa rais wa vilabu barani Afrika anaingia moja kwa moja kwenye hiyo kamiti ya CAF. Ni moja kilio kikubwa cha vilabu hapa Afrika ni kukosa hela ya maandalizi kushiriki ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Unapambana kupata nafasi kwenye ligi, kisha upambane wapi upate hela ili ukashiriki hatua mbili za awali, ili baadaye ukapate hela ya CAF kuanzia hatua ya makundi. Timu nyingi ndogo za Tanzania zilipata tabu kushiriki michuano hii. Mfano mzuri ni Biashara kutoka Mara, Mtibwa Sugar. Engineer Hersi amefika na kuhakikisha timu zote hatua ya awali zinapata fedha. Kama utakuwa unakumbuka msimu uliopita kila timu ambayo ilishiriki kwenye michuano ilipata dola 50,000. So tukiangalia USD 50,000 alafu tuilete kwenye pesa ya Kitanzania ni sawasawa na shilingi ngapi? Unaweza ukawa unaona kwamba vilabu, kila klabu moja iliyoshiriki ilikuwa inapata, kila moja aliyeshiriki hii michuano alikuwa anapata kiasi cha dola milioni 50,000 ambayo ni sawasawa na milioni 125,985,585. Hii ni fedha ambayo kila mmoja alikuwa anaipata ili akaendelee. So Engineer amefika na kuhakikisha timu zote kwa hatua ya awali zinapata hizo fedha. Msimu huu zaidi ya bilioni 13 kutoka CAF zimetolewa kwa vilabu vinavyoshiriki hatua ya awali. Sasa lazima iko kitu kipigiwe makofi, kwa sababu kwangu mimi nasema ni mafanikio makubwa sana Ni mafanikio makubwa kwa sababu ya hiyo hatua kwanza. Yani unajua kuna vilabu vidogo sana vilikuwa vinashiriki havipati chochote, ili uanze kupata fedha mpaka uingie kwenye hatua ya makundi. So huko hatua ya awali ulikuwa unajishughulikia wewe mwenyewe, ndio maana vilabu vingi vinashindwa kwenda. Lakini sasa hivi angalau vilabu vinaweza vikatengeneza fedha, vinaweza vikapata fedha ya kujikimu, kwa maana kusafiri na vitu kama hivyo, kama utakuwa umepangiwa timu zile za karibu karibu. Lakini jambo lingine, msimu ujao mchezaji atakayesajiliwa dirisha dogo ataruhusiwa kucheza michuano ya CAF katika timu yake mpya, hata kama huyo mchezaji alishacheza michuano hiyo kwenye timu aliyotoka. Sasa hii ni habari njema na kubwa kwa vilabu Afrika na kwa wachezaji kwa ujumla. Kanuni imebadilishwa na kwa sasa wachezaji wanaweza kucheza timu mbili ndani ya msimu mmoja, na katika mashindano ya CAF dirisha dogo sasa litakuwa na thamani kubwa kwa klabu, zitaweza kuimarisha kiushindani na kuongeza msisimko zaidi kwenye michuano ya CAF. Hii ni miongoni mwa kazi ambayo tayari Engineer Hersi ameshakwisha kuifanya tangu amekuwa kiongozi katika hiyo nafasi. So unaweza kuona kuna ni mabadiliko ya kisera sana, sio mabadiliko ya kusema amejenga viwanja vingapi. No, no, no. Ni mabadiliko ya kisera sana ndio ambayo yamefanyika mpaka sasa hivi, kwa maana ya kubadilisha baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa havifanyiki na sasa viweze kufanyika na kila mmoja aweze kwenda katika hatua inayofuata. Kiukweli ukijaribu kuangalia ofisi kama ambavyo unavyoona, hizi ndizo ambazo zitakuwa ni ofisi za African Club Association, ndivyo zitakavyokuwa. Unaweza ukawa unaona muonekano ni mzuri kiukweli. Au jamaa wamejipanga vizuri. Yani CAF ameamua kufanya vitu very professional, kwa sababu ukiangalia ukumbi wa mikutano ni mkubwa sana, ukiangalia ofisi zitoka hapa ni kubwa sana, angalia hilo eneo la kufanya mahojiano na waandishi wa habari ni kubwa sana. So kwangu mimi naweza sema ni miongoni mwa kitu kikubwa sana ambacho kinafanyika. Lakini sasa wasiwasi wa watu walio wengi wanajiuliza, je, engineer kama ameenda huko vipi kuhusu Yanga? Yeye ataendelea kuwa kiongozi wa Young Africans kwa sababu wataajiri ma-expertise wa kukaa kwenye ile maeneo, wataalamu wa fedha, wataalamu wa masoko na wataajiri CEO, Chief Executive, ambaye yeye atakuwa anafanya kazi day by day, kama ambavyo ulikuwa unaona kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara tulikuwa tuna bodi ya ligi, lakini tuna kina Almas Kasongo ambaye yeye ni mwajiliwa, kila siku lazima afike ofisini na kuhakikisha kwamba kile kitu kiko wazi. Mwenyekiti ama rais yeye ni kuoversee, ni kutazama kile kinachoendelea. Lakini pia engineer sio kiongozi wa milele wa hii association, yeye anaweka historia kuwa kiongozi wa kwanza, lakini utafanyika mabadiliko, watu watagombea na kila mmoja ataweza kupata opportunity ya kuongoza hii association. Naamini mpaka hapo umeweza kuelewa kinagobaga kazi ambazo alimezifanya engineer mpaka sasa. Sote kwa pamoja tuseme ura ura.